Ruto. Mtazamaji, taarifa hiyo inakuja punde si punde, manake ndio ilikuwa inamaliziwa, lakini tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amesema kwamba serikali inachukulia kwa uzito matukio ya huko Kapedo na kwamba utovu wa usalama unaoshuhudiwa yamkini unafadhiliwa na wanasiasa fulani na kwamba hatua itachukuliwa. Amezungumza hapa jijini Nairobi mapema hii leo baada ya kukutana na viongozi wa kaskazini mashariki ya Kenya.
Our senior police officer was murdered. There was no conflict. It was a clear case of a premeditated, planned ambush that was targeting our Deputy Director of Operations with the GSU. Kenyans know this, and there are times when we must speak to each other candidly and stop pretending and doing public relations about some of these things. That part of our country has been very costly to us in the security sector. We have lost security officials there. We have lost Ngao officials there. We have lost innocent wananchi. And there is a culture in that part of our country which seems to protect a negative and criminal armament that disguises, first of all, as cat rustling, but in actual fact, it is funded. And I want to say this, it is funded. We are in hot pursuit of certain people, including leaders. And I want to assure the country on this particular score, we are going to act very decisively. And we will make sure that those who are involved in that are facilitated to meet with the law. Because that will not happen. And then by the time we are done with what we are doing there, it will be a story to be told in generations to come when there will be no such violence in that place.
Na mtazamaji, jana tulianza kwa kuchambua safari ya chama cha walimu KNUT na jinsi mvutano baina ya chama hicho na TSC umekuwa sinema ambayo inaashiria chuki isiyo